Napenda kusema ya kwamba kuna hali mingi ambazo tunakaa ndani sisi, especially kama Wakristo, lakini tukitaka tunaweza toka ndani. Kuna situations ambazo ukitaka unaweza toka ndani, ukitaka unaweza toka ndani. Yesu akamuuliza huyo mtu ambaye alikuwa amepooza, akamwambia ukipenda takasika, if you are willing. Akamuuliza Peter karibu mara sijui ngapi, Peter unanipenda, unanipenda, mpaka akakasirika. Alikuwa anataka kuangalia the will. Is this person willing? Are you willing to change? Are you willing to transform? Nimeweza kutembea kidogo katika Kenya hii, sijasema dunia, nimesema Kenya. Na nimepatana na watu wa aina tofauti. Na nikagundua kitu kimoja ya kwamba kuna vitu ambavyo sisi kama Wakristo tuna ignore. Can I have a bottle of water? I want to show you something. I want to teach you. Vipo vitu ambavyo sisi kama Wakristo, wewe ukivigundua vitakusaidia sana. Leo nitakwambia mambo manne muhimu sana. Na hayo mambo muhimu kama utaenda kuyaweka vizuri yatakusaidia. Hayo mambo manne yamebadilisha maisha ya wengine wetu na yamebadilisha maisha ya watu wengine wengi ambao ninawajua. Nimekwambia nimetembea Kenya hii kidogo tu, na wale watu ambao nimepatana nao, asante. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Nataka mtu akuje. Aswani kama. Aswani kuja. Aswani shika hii maji. Kuja. Yule ako nyuma ya chairman. Yes. Yes. Open it. Now, Keke kuja umshikie. Songa nyuma kidogo. Haya. Aswani sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe maji, fungua.
Wewe maji.
Kuja kwa mdomo yangu.
Kuja kwa mdomo yangu.
Haya. Ngoja, I want to show you something here. I want to show you something ambayo nakupatia siri ambayo itakusaidia maisha yako yote. Sawa sawa? Nataka nikupatie siri ambayo itakupatia maisha. Hii nakwambia. Yaani kama kuna kitu imekuleta leo kwa ibada itakusaidia hii, itakubadilisha. Haya, omba tena, omba maji wewe.
Maji wewe.
Kuja kwa mdomo yangu.
Kuja kwa mdomo wangu.
Panua mdomo hivi ikuje. Haya, kasirika kidogo. Sema maji nakwambia ukuje. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maji kuja.
Maji kuja.
Haya, huyo ni Aswani ameo. Haya, remind me your name? Na? Haya, Pati. Muombe maji ukunywe, mwambie nisaidie maji nikunywe na uchukue ukunywe. Haya, chukua. Kunywa. Haya, sawa. Mrudishie. Kwa watu wawili. Umejifunza kitu? Yapo maombi ambayo tunayaomba hivi lakini yanataka hivi. Sawa. Sawa. Sasa nataka nikufundishe, there is something I want to teach you. Vipo vitu ambavyo sisi kama Wakristo tumeshinda tukiomba lakini havitaki maombi, vinataka action. For example, Mungu alishapeana. Wacha nitoe mfano mwingine. Huu napenda kutoa. You can sit down and lady to come, a lady. A lady akuje. Lady akuje. Kuja tu, just come, you come, Monica come. Yes. Sasa mumeona hawa watu wa kwanza wawili. There is a way God operates. Vipo vitu ambavyo Mungu ameweka kwa system vya kiroho ambavyo huwezi vipata mpaka uunderstand Mungu ameweka. Ni kama lines, ni kama network ya simu. Hii simu kuna mahali ukiingia huwezi pigiwa na huwezi piga na iko on. So there is a way Mkristo unafaa uishi. Kuna vitu ambavyo unafaa uvi understand. Na nitakupatia leo vitu vingapi? Vinne. Sasa your name? Rebecca, uko na watoto wangapi? Eh?
Wawili.
Wawili. Your name?
Monica.
Uko na watoto wangapi?
Moja.
Mmoja. Okay, stand here.
Want us to look at them here. Wakati Mungu aliumba dunia hii, akatengeneza mwanadamu wa kwanza, anaitwa nani? Akatengeneza wa pili, anaitwa nani? Eve. Si ndio? Kisha akawaambia kitu. Akasema enda mzaane mfanye nini? Muongezeke. Mungu hakuendelea kwanza kuumba watu. Alipoumba mtu wa kwanza akasema enda mzaane na akawapatia authority. Nisikize vizuri kabisa kwa sababu kinataka kusema itabadilisha maisha yako. Kama uko na mtu analala mwambie it's injury time, amuka. Unajua kuna watu wengine wanalala kama umeangalia hivi unaona kama anakuangalia kumbe amelala tu. Sasa huyu Rebeka ako na watoto wawili. Hawa watoto wawili amewapata kutokana na promise ambayo Mungu alitoa akiumba dunia ya kwamba mzaane mfanye nini? Huyu ako na mtoto mmoja amempata kulingana na promise ambayo Mungu alitoa. Akasema mzaane mfanye nini? Sasa si Mungu ndiye amesema. Tumchukue our sister here, come. Tumfungie kwa room miaka 10 tukimwombea, maana Mungu alisema wazaane. Hata sasa. Kuna kitu najaribu kumake hapa hivi. Si Mungu amesema watu wazaane wafanye nini? Kwa hivyo kwa sababu hakuna vizuri uwezekana kwa maombi, tukimchukua tumfungie kwa karoom, tumwambie sasa wewe, your name? Miriam. Tuchukue Miriam tumwambie Miriam, kaa kwa hii room, usiwahi toka nje for 10 years. Tapata watoto wangapi? Okay. Alafu come here. Sasa huyu tumeomba, tumekesha kwa hiyo room, tumpatie, tuweke miracle water, tuweke anointing oil, tuweke anointing sticker, tuweke kila kitu ya kiroho. Tools. Tumpatie, sawa? Tungojee miaka 10 tupate watoto hapo. Tuweke tu kadirisha ya kupeleka chakula peke yake. Na afunge. Anaomba akisema God of MK. Na tuchukue huyu na huyu na tuwafungie hapo. Tusiweke any Biblia, tusiweke any tools. After miezi mingapi utapata mtu hapo kwa hiyo room? Okay. Hata usiwaambie chochote, wafungie tu. I think I'm trying to explain a point. Vipo vitu hauna kwa sababu hujagundua jinsi ya kuvipata. Pesa, utajiri, mashamba, mali, hauna. Sasa nataka nikufundishe leo, maana utaishi ukingojea na utawahi vipata. So lazima nikufundishe uviendee. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kuna vitu sina na nitavipata kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Clap for them wanapoenda kukaa chini. Tumefanya mfano wa kwanza wa maji, tukajifunza ya kwamba wakati Mungu alikupatia mikono na akakupatia akili, hakuna siku utaomba maji kuja kwa mdomo yako, kwa sababu amekupea mikono. Kazi ya hiyo mikono ni kushika na kufanya nini? Ukipata mke ama ukipata mme, ati kwa sababu umeokoka unaenda kwanza kuomba, unasema mtoto kuja kwa tumbo, katika jina la Yesu, mtoto kuja kwa tumbo. Utaomba, utaomba. Okay. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba ni Mungu ndiye alisema watu wazaane, sio shetani, si ndio? I'm trying to explain, sio shetani. Swali langu ni je, mama akiwa tayari kushika mimba na arepiwe, atashika mimba? Eh? Atashika mimba? Kwa nini na rape case ni kitu ya shetani? Angalia, as much as Mungu ameweka hiyo process iko, akasema kutakuwa kunafanywa hivi. Mganga anafanya, result ni same. Mchawi anafanya, result ni same. Jambazi anafanya, result ni same. Na sisi Wakristo tunakaa kando, tunasema wache watu wa dunia wafanye. Hii ina explain kwa nini magari imejaa kwa bar hakuna kanisani. Maana tumewaachia watu wa dunia siri ambazo ni za kiroho, wana benefit, sisi tunaumia. Inua mikono sema, kuanzia leo sita ignore mambo ya kiroho. Angalia hapa. Angalia hapa. Kama kuna mtu anaomba ni mimi. I'm a prayerful person. Kama kuna mtu anapenda kukaa kanisani ni mimi. Kama kuna mtu anapenda church ni mimi.
But listen to me. Ukiomba peke yake na ukose kukosa kusikia Mungu anasema nini, utaumia. That is why most intercessors kwa makanisa ni maskini. Enda tafuta intercessor wengi. Hawananga kitu. Na watu wenye waombangi wale unasikia tu wanasema, "Baba, kwa jina la Yesu asante, Baba nimeamka, Baba asante." Anatoka anaenda, unasikia amekwambia, "I bought a new car, I bought sijui a new plot." Wewe unaenda kwa ukuta kwambia Mungu, "Mungu, nilikosea wapi?" Mungu anakwambia, "Hey, nilikubariki, nimekupatia, kuna vitu nimekupatia utumie, lakini uoni, utateseka tu." So leo nataka ni expose vitu ambavyo Mungu ameweka. Angalia hapa. Kila mtu ajiangalie. Look at yourself. Huo mwili wako uko na kila kitu ndani, uko na utajiri, uko na mali, uko na pesa, uko na gift. Ah, bado haunielewi. Lakini jinsi ya kuitoa inataka akili ambayo umepewa. Yaani Mungu amekupa mwili na akakupa akili. Akili uliyopewa ni ya kutoa vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwako sasa. Na vitoke. You can be, do you know kuna very, very strong and very powerful pastors ambao hata kanisa hii kwange na washirika wawili, but wanatumika na Mungu kabisa. Mpaka ukimwangalia unasema, "This man of God is being used by God." Lakini hata kujenga hawezi, hata anajaribu ajenge hawezi jenga. Kwa nini? Vipo vitu ambavyo havielewi. Mimi sitaki hivi. Wewe umekuja maybe ni mgeni sana, hujakaa sana. Ukiangalia hawa watu si wengi tulikuwa nao last time kwa mkutano ya Jumanne. Yaani nataka nikikuombea this week and next week ufanikiwe, tupatane Jumapili. Au wengine wakuja wafanya nini? Ombewe wafanikiwe, tupatane Jumapili. Hiyo nataka. Sipendi hiyo ya kuanzia Januari tunaombeanga same thing mpaka December. Kitu kimoja tunaombeanga tu hiyo. Mpaka umeita ni hiyo ugonjwa yako. Nikuombea nini? Ah, hiyo ugonjwa yangu ni kama imerudi tena, niombee. You see, it is inakuwa tu hapo. So vipo vitu vya spiritual ambavyo nataka nikufundishe leo, na tutaangalia Matthew chapter 2 verse 2. Usikize kwa makini, maana kuna vitu nataka kuviangalia na kisha niweze kukuombea, alafu tuweze kuachana. Kile nataka ukifanye ni hiki. Usije ukachukua neno la leo kuwa kawaida kama zile zingine. Unajua watu wamezoea tu, unakuja unakaa hapo, pastor anahubiri, wewe unaenda. Unakuja unajiwekelea hapo, pup. Mahubiri nahubiriwa, wewe una, yani imekuwa ni kama routine. Every time ukienda kwa nyumba ya Mungu, usipokuwa na encounter, ujue haujapatana na umeenda so normal. It is very risky uingie kwa nyumba ya Mungu na utoke venye uko. Ai. Utaingiaje? Siku moja nilikaa kwa ibada vile tumekaa hivi. Watu wakakuja wakakaa laini moja hivi. Sasa kulikuwa na kama kuanzia hapa kwa Pastor Mary, kwa Peterson kurudi huku. Viti zilikuwa empty. Alafu kurudi huku watu walikuwa wamekaa. So nikawaambia watu, simsonge kwa hizi viti. Hawasongi. Nikakasirika. Nikasema, wapendwa, kwanza ndio nilikuwa nimeanza kuhubiri. Kwa nyumba ya Mungu kuna vitu viwili. Kuna laana na kuna baraka. Ukiambiwa usonge na ukatae, ujue utapata laana. Songeni. Hawasongi. Nikamwambia, songeni mkae kwa hizi viti. Hawasongi. Wananiangalia ni kama nimetupa mbao. Kisha ibada ilipokuwa inaendelea, nikapata wale watu walikuwa, hizo viti zilikuwa naona kama ziko empty, nikaziona zina watu. Kisha nikashtuka sana, maana sikuona watu wakiingia kwa mlango, lakini hizo vitu walikuwa wameziacha one side, nikaziona zina watu. Kisha mmoja akaamuka, akaja kwangu akaniambia tunaenda. Nikamwambia mnaenda wapi? Akamwambia sisi ni malaika, tulikuwa tumekaa hapa na washirika wametuona, wewe haujatuona. Ndio maana walikuwa hawasongi kwa hizi vitu, ukisema wasonge. Wanaona kama ni washirika wengine wamekaa, lakini masaa yetu ya kurudi imefika, tunarudi. Nikarudi nyuma.
Nikauliza, nyinyi wenye mmekaa hapa ni wakasema sasa wakati naongea hawa nao wananishangaa, wananiangalia maana ni kama sielewi. Kisha hawa watu wakapotea kwa hizo viti mara moja tu, piu, wote hawa wakashtuka. Kuanzia hiyo siku mpaka wa leo nilisema nikiingia kwa nyumba ya Mungu nakuwa spiritually sensitive. Usije ukaingia kwa nyumba ya Mungu ni kama umeenda kliniki, ukae na utoke uende without any encounter, it is very risky. Na kuombea ukiingia kwa nyumba ya Mungu, patana na huyo Mungu, patana. May you feel that grace, may you feel the power, feel the presence of God. Let me ask you a question. Kabla tusome maandiko. Kabla tusome maandiko, wacha vile ulihubiriwa, vile uliambiwa, wewe mwenyewe tu, wewe ukiwa Bena hivyo, ni story gani unaweza pea watu kweli waone wewe uliona na Mungu? Wacha kusema nimemuona Mungu. Sikukuwa na chakula, mtu akakuja akanipea pesa, nimemuona Mungu. Wacha sizungumzi kuona Mungu kwa hiyo njia. Sizungumzi kuona Mungu kwa hiyo njia. One of my pastors, my sons, amekuwa ananiuliza hapo nje, ananiambia, kwani wewe uko na Mungu wako ni wa aina gani? Nikamwambia kwa nini? I went and selected a place in his house. Nikamwambia nataka ukuwe unaombea hapo. Then nikaombea hapo, nikasema kuanzia leo hapa ni mahali pameinuliwa. Sasa akaniambia hapo mahali uliombea, nikuwe naombea, hata inzi ikienda hapo inakufa. Inzi. Mimi nimeomba na nimeenda, lakini hapo pakawa pamezingirwa, hakuna kitu nakanyaga hapo. Inzi inapita hii, ikifika katika territory inaanguka chini inakufa. Ananiambia mke wake ndio huyo hapa. Si kama nasema kweli ama ni uongo. Eh? Ni ukweli. I said, you pray. Listen. Mungu anataka aseme na wewe. Lakini hataki aende na ile historia tu ambayo umekuwa ukisikia kwamba Mungu anaweza. Nataka ni ukuwe na encounter every time unaingia kwa nyumba ya Mungu. Nataka ukuwe na encounter na huyo Mungu. Angalia. Kuna mtu alikuwa anaua Kristo, alikuwa anaitwa Sauli. Mnamjua? Alikuwa anaua tu watu, anaua tu watu, anaua tu watu, anaua tu watu, anaua tu watu. Siku moja tu hivi maisha yake ikabadilika. One day like this, akiwa anaenda kuua watu, boom! Malaika akatokea mbele, kisha akakuwa mpaka kipofu. One day aka encounter malaika. Listen, it is true. There is the power of God. Kuna nguvu za Mungu. It is true, kuna malaika, kuna roho. Lakini ukweli ni, swali ni je, huyo roho amewahi kusema na wewe? Wacha kusema hilo unafikiria ama una imagine ama una feel feelings na sizungumzii feelings na emotions. Huyo roho amewahi sema na wewe? Huyo malaika tunasemanga kuna malaika apart sasa akili yake inakwambianga malaika ni yule ulikuwa unaona kwa movie na movie ya Yesu. So una expect kumuona mtu ako na mabawa ya white. Hiyo ni imaginary. Have you ever seen an angel of the Lord? Mimi hata niwe kwa 1,000 people, malaika atokee ndakwambia that is an angel. That is an angel. That is an angel. Nita make sure nimepita kwa watu. Because some of us we meet with angels. Haujawahi jua? Nyinyi hamjuangi. Some of you hata kumekuja mpaka malaika kwa milango zenu. That is why Yesu alisema karibisha wageni, maana kwa kufanya hivyo utakaribisha malaika kutokujua. It is true. Angels walk. One day I was in Nakuru. Kabla tusome neno, nataka nifungue mtu in a way that ukiingia church hautakuwa unaingia like a normal woman. Siku utakuwa na encounter na malaika ama na Mungu mwenyewe. Aki nakwambia ukweli, your life itachange. Hata it will complete. People will be looking at you like this. Wanajaribu kuexplain, tuambie how is your life. One day I was in Nakuru. Nilikuwa nakaa hapa Kamae, Ka West. Na nilikuwa nasikia roho akiniongelesha, nasikia Mungu anasema na mimi, lakini nilikuwa sijaipata ile encounter tu vizuri, encounter ile ya encounter ya Mungu kabisa. So nikiwa Nakuru, stress imenichapa, nimelala kwa street siku ngapi? 3 bila kula chakula. Nimejaribu kuomba watu hata unipee tu hata mkate slice moja nikule na kufa, wakakataa.
Kisha nikaenda nikalala mahali kwa dustbin. Nikashika, nilikuwa na ID, nikaweka ID yangu hapo. Nikasema niko na ID. If I die here, hii ID watatrace watu wa kwetu watanipata, alafu watafanya nini? Atakuja kunichukua waende wanizike. Kwa hivyo wacha nilale hapa nikufe. Kisha nikalala hapo. Then they came and nikiwa nimelala usingizi ikanichukua kabisa. Then they came an old man akaniambia, "We Moses." Nikaona mwanzo nikaona kama ninaota niko nyumbani naamshwa. Lakini nilipoamka hata sina nguvu ya kusimama. Sina nguvu ya kusimama, nika notice ni mtu ananiongelesha. Mzee tu. Akaniambia, "Unataka kufa wewe?" Nikashtuka, nikashindwa kuongea. Unataka juu kitu ya kwanza ameita jina langu. Kitu ya pili ameniuliza, "You want to die?" Nikashtuka, nikashindwa kuongea. Akaniambia, "Teremka hivi." Nimeshangaa tu. Kisha yapo mambo ambayo alisema nami sitakwambia. Akasema, then nikakumbuka kuliwahi kuja na mzee kama huyo kwetu. Nikiwa nyumbani kwetu nimekaa, kulikuja mtu akaulizia baba yangu, namtaka Moses. So akaambiwa ako ndani ya nyumba. So alipokuja akaniambia, nimekuja kukuambia ufanye kazi ya Mungu. Na akaniambia nisaidie maji ya kunywa. So nilipoingia kwa bedroom kuleta maji, kurudi hayuko. So unajua ushago naekanga maji kwa nyumba ya mama na baba, ile chungu kubwa kwa kona. So hiyo ndio fridge inawekwa kwa nyumba ya mama na, kwa kona hapo. So nikaingia kwa nyumba ya mzee, kulikuwa na watu wamekaa pale nje. Nikatoka nje nikawaambia, yule amekuja, nimemletea maji lakini hayuko. Akanambia aliingia kwa nyumba na hajatoka. Tuko hapa nje hatujamuona akitoka. Nikajaribu kukimbia kwa barabara siku. So nilipoona Nakuru the same person nikakumbuka juu alikuja na hizo hizo nguo alikuwa amezivaa. Nikakumbuka ni huyu niliyemuona kitambo. Akaniambia nenda hivi. Kisha akanianza kunielezea. Akaniambia ukifa leo mamilioni ya watu watavunjika moyo. Maana wewe umechaguliwa na Mungu uponye mioyo ya watu wengi sana. Kisha nikaamuka, nikapata nguvu kidogo. Nilipotaka kumquestion tena maswali, tena akadisappear. Then nikajua this is an angel. Hii si kawaida. Every time nilikuwa na encounter na malaika wa Mungu in a different way and in a different manner, I totally became somebody different. I remember there was a time I was praying and an angel came like this, boom, akasimama mbele yangu, kufungua tu macho nikaona miguu nyeusi. Sisi tunaonanga kama malaika ni mzungu. Hiyo ni racism. Hiyo mimi siamini ati oh, lazima akuwe mzungu. Wakichora shetani kwa nini wanachora Afrika? Wakichora Yesu wanachora mzungu. Ukipewa kazi wanakuambia umekuwa whitelisted. Ukinyimwa wanakuambia umekuwa blacklisted. Black, black, black. So nikaona miguu nyeusi. Nikuinua juu nikaona mtu mweusi mrefu amesimama. Kisha nikamguza na kidole yangu hivi kwa mguu, nikaona ni kama fridge, ni kama barafu. Nika freeze mwili wote, nikaona ni kama ninakufa. Kisha akaanza kusema na mimi tena. Angalia, mimi sitaki uwe Mkristo wa kawaida. Nataka uwe Mkristo ambaye mtu akikuchezea, ukiingia kwa chumba chako cha maombi, ukitoka nje anaomba msamaha. Maana atakuwa amefika. I don't want you to be an ordinary Christian. A Christian that unatishanga watu na mdomo. Ngoja, utajua mimi ni mwana dynamic, utajua, nitakuonyesha, utajua. Unaingia kwa nyumba unafunga mlango unasema ikiwa wewe ni Mungu wangu fanya kitu. Saa hiyo akiwa tu hapo nje anaanza kujikunakuna, anakimbia mbio, anasema please omba ni mkunakuna uishe. Unamuuliza umeshika adabu? Huko kwetu kuna mzee mmoja alikuwa huko kwa Waluhya, alikuwa anaitwa Elijah Wanameme. He was a man of God. The only difference is that Elijah Wanameme hakuwahi soma Biblia. Lakini ukiangalia vitu ambazo alikuwa Mount Elgon, yeye alikuwa anaita Mount Sinai and Sayuni. So unapata alikataa kabisa kusoma Biblia, lakini wafuasi wake wote aliwapea majina ya Biblia na hakuwahi soma Biblia. Milima ile iko huko yote alipatia milima ya Ya Biblia na hakuwahi angalia Biblia. Alipata msichana mmoja juu alikuwa akikupata unatembea tembea ufanye kazi, anakuweka chini. Alikuwa na vijana wa nguvu, wanakutandika, wanakupeleka kwako, wanakupimia shamba, wanakuambia nani kwako, lima kutoka hapo mpaka hapa umalize, na wanaenda. Usipolima akikupata atajua tena, atakutandika tena. So akapata msichana mmoja akamuuliza, we umevaa aje? Alikuwa amevaa ka miniskirt kafupi hivi. Huyo msichana akamwambia, ona huku mzee kusahulu kuno. Akamwambia okay, sawa, utashika adabu. Alikaa hapa kama amekaa hivyo 6 days. Akakuja akamuuliza, sasa umeshika adabu? Akamwambia baba yangu nimeshika adabu. Akamwambia sasa pona. Akapona. Ikiwa mtu ambaye hajawahi soma Biblia anaweza access such power, what about you? Biblia yako ni ya kazi gani? Biblia yako ni ya kazi gani? Kutawahi tokea lini mtu katika kanisa hii ambaye siku moja atanipigia simu aniambie shetani ametokea lakini nimempiga? Sio kila siku niombeni kwa majaribu. Kutatokea lini shujaa ambaye anaweza tembea kiroho kama mimi? Nani alikwambia roho wa Mungu ni kwa prophet peke yake? Mungu anakutaka kutumia wewe. Ah, wadau nipati. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, zile nguvu ziko ndani mwangu zikaonekane kuanzia leo. Ukisikia unaomba unaiona, yani hizo nguvu hazitaonekana. Unaomba ni kama unataka kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Matthew 2:2.
Mathayo Mtakatifu mlango wa pili kuanzia mstari wa pili.
Aha.
Wakisema, yuko wapi yule aliyezaliwa awe mfalme wa Wayahudi?
Aha. Yuko wapi yule aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake tulipokuwa mashariki.
Sasa kitu nakusumbuanga nikishasoma naanza kuona nataka kufunza nyota. Hiyo ndio inakusumbua tu. Siwache wasome maandiko. Ehe. Tuliona nyota yake mashariki.
Kwa maana tuliona nyota yake tulipokuwa mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ehe. Nasi tumekuja kumshujudia. Fika tu hapo. Every time unazaliwa kuna kitu Mungu anakupatia. Kuna msemo anasemanga kila mtu anazaliwa na sahani yake. Umesikia msemo? Iko na kaukweli. Saizi uwe hata hauna kitu. Saizi uko hapa hauna chochote. Hata umefungiwa nyumba ama utafungiwa. Uko hapa hata pengine hata hauna chakula ya jioni. Kuna kitu ulizaliwa naye. Hebu angalia kila mtu. Look at your neighbor. Usiniangalie. Look at your neighbor. Acha kuniangalia. Look at your neighbor. Mwambie wewe, hata kama unakaa kutupa mbao, kuna kitu ndani yako ikitokea tu ulimwengu inatetemeka. Nani anaomba hiyo kitu ambayo Mungu amempea itokee watu waione? Sasa hiyo kitu ndio itokee, lazima uwe na kitu kinaitwa encounter. Encounter ni kupatana, kupatana na nguvu za Mungu. Wapo watu ambao watakudharau hata ukiingia kanisani, wataona kama Mungu wako hawezi kuwa Mungu, kwa sababu miaka nenda miaka rudi umeishi ukiwaambia kuna Mungu, lakini hawajawahi muona. Nakuombea kwa jina la Yesu, wamuone Mungu wako. Wajue uko na Mungu jamii, wakuogope. The way unasema amen ni kama wewe ndio uo shetani kama huna Mungu. Useme amen vizuri basi. Wanauliza ati yako wapi mwenye amezaliwa, maana tumeona nyota yake mashariki. Katoto kamezaliwa, washaona kitu ndani yake already. The reason why you are suffering, the day ulizaliwa kuna watu waliona kitu ndani mwako na wakacheza naye, wakatemba naye. Wanaweza kosa kuiondoa, lakini wanaweza iharibu ikae hapo. Hizi mataa ziko hapa sasa hivi venye zimewaka vizuri hivi, zinawaka smart. Kuna mahali tukifinya zinazima, si ni ukweli? So ziko lakini zimezima mpaka mtu aende tena awasha hapo.
Tumeona nyota yake mashariki. Every one of you tunajua in the east ndio kuna utajiri. Wewe hujawahi jua hivyo? Countries are east, countries zile zimetoka ile waliona nyota huko, huko ndio kuna utajiri. Ati wakaona mtoto amezaliwa na washajua already ni mfalme, tumtafuteni, ako wapi? Twende tumwabudu. Shida yao ikuwa waende wamwabudu. Enquiries, amezaliwa wapi? Endeni muone amezaliwa wapi, auawe. Kuna movie inaitwa Walking Dead, sijui kama umeiona. Walking Dead. Wanakuua lakini unatembea. Wanakumaliza, yani hawezi ona raha ya maisha. Hawezi ona utamu. Kuna watu hapa they don't feel the utamu wa maisha. Hawasikiangi utamu wa maisha. Wako hapa. Kitu chochote kinaweza pea mwanadamu raha, ukimwambia ndio hii, hawezi pata hata chakula gani. Wako hapa. Mpaka ana smile unafikia analia. Na ni smile anasema unafikia ana whistle. Naona kumbe kuna wale watu ako wapi yule amezaliwa? Ile siku ulizaliwa akauliza ako wapi yule amezaliwa? They came for you. If they tamper with that without an encounter ya Mungu, bila kuwa na encounter ya Mungu, encounter ya Mungu, utabaki utashangaa. Utajaribu kila kitu kwa hii maisha itashindikana. Look at your neighbor. Mwambie unapendeza sana. Huyo mtu umeambia unapendeza, akikupatia hiyo kichwa yake dakika 5 ukae nayo, utamrudishia. Maana yale mambo hiyo kichwa imebeba. Can I pray for you? I pray in the name of Jesus that you are coming here today will change your life. May God give you an encounter. Nilianza kwa kusema kuna vitu unaweza taka, kuna venye unaweza taka uwe na uwe. You can decide to be rich. Wewe uko na maono gani kwa hii dunia? Ni sawa na kuombea. Tutaonana, ni sawa. After there ni nini? What next? Wache uko mgonjwa utapona. Hiyo ni kitu tunaomba. The most important thing ukishapona. Kama ugonjwa uko nayo imeletwa na stress, tuombe upone tukuachie stress. Sitarudi tu tena. Michael, after today, what next? What next? You can rise. You can do great things. You can be greater. Unaweza control. The reason why nakwambia hivi ni kwa sababu haujawahi patana na encounter na Mungu mwenyewe. Kama kuna maombi nataka uanze kuomba leo, enda kwa nyumba, enda omba. Kuna siku mimi niliomba Mungu nikasema hivi, nikashika Biblia nikaambia Mungu kusema ukweli, nikafungua roho. Nikaambia kusema ukweli, mimi Mungu nimezaliwa na nikasikia watu wakikuongelea. Hata Biblia ambayo naisoma nilipata ilishafanya nini? Nasikia tu uliponya, nasikia tu ulionekana. Mimi sijawahi kukuona. Na kusema kweli na kudoubt kama huko. Nikaambia Mungu is like I'm doubting you. Juu hizi vitu zote ni kuambiwa na kusoma. Na kama huko si ufanya kamoja kwangu nione, basi ni huko. Hiyo siku niliomba genuine prayers ndio nikajua kuna Mungu. Nilisikia ni kama natoka ngozi. Nikajua kwa nini ati Mungu alipokuwa anashuka wana wa Israeli wameambia Musa, unaendanga unaona Mungu peke yako, sisi tuonyeshe pia. Akuja akamwambia haya, waambie wajiandae nitakuja. Ati wakasikia tu mawe zinashuka, watu zinaua watu nini. Akasema huyu ni Mungu, asema hiyo si Mungu, hajafika bado, ni dalili. Anajipanga kushuka. Mwambie asishuke. Kama hiyo ni kujipanga, milima imeporomoka, watu hadi kuwekizime, ati anajipanga kukuja hivyo. Mwambie asikuje, mwambie arudi. Ask your neighbor, hiyo kitu ulisema ni Mungu, ni Mungu ama ni uchuzi? Muulize.
Ama ni hekima? We, sisi si wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Nataka uombe hiyo ombi kutoka roho yako. Sema, Bwana Yesu, ninajua uko. Naomba useme na mimi. Siku moja tu nikuone. Nione nguvu zako. You are praying as if you don't want this thing, man. Are you sure you really want to see the power of God? Listen, ile siku utaonja nguvu za Mungu. Wachana uchuzi yako. Ile siku utasikia encounter na nguvu za Mungu. Kila siku utakuja kwa madhabahu kuomba. It is very easy. Mtu ambaye amepatana na Mungu utajua this person loves prayer. Sasa hivi wacha tuseme tuanze kuomba uone. John ataenda nyumbani yake. John atapata mradi sahi ya kutoka. Nani? Gabriel ama ni Ruben. Ataenda, hata John atatoka. Ile siku utaanza ukipata ka encounter hivi, even your prayer life will change. Utasikia kale ka breakthrough kwa maombi. Mtu ati anauliza ati unaomba, unatoa wapi mambo ya kuomba? Maneno ya kuomba unatoa wapi ya kuomba 1 hour? Ati anaomba 2 minutes maneno inaisha. Mungu nakushukuru, kumbuka anti yangu, kumbuka baba yangu, kumbuka watoto wangu. Imeisha yote. Unatoa wapi? Kwa sababu haujawahi patana na huyo Mungu encounter. Utakuwa unatembea kwa barabara hivi unaona mtu tu, unaona huyu unamsoma kama kitabu. Na unanyamaza, unacheka tu, una smile. Umejielewa. Na smile tu. Unapangiwa njama na watu, unafanyiwa mambo sijui magani, unafanyiwa nini. Usiku ukienda kulala unaona tu. Ukiamka asubuhi, si ile kuamka asubuhi umetangazia kila mtu, niliona sumu. Call his number. Sisemi hiyo. You just wake up and you find yourself, you know it. Unajua huyu ni adui na unamwangalia tu hivi na anafikiria amekuweza na anaenda. Na unacheka. Juu ukishapatana na kale ka encounter ka Mungu hivi tu, hata mzee huyo unasemanga amekushinda, utakuwa unafanya tu nakuletea nguo. Ukisha encounter hizo nguvu za Mungu, kuna vile utakuwa tu, utakuwa una, there are things you'll be able to look at them, you control, unaangalia tu hivi, unacheka tu. Ati manager anakuja anakuambia nimekufuta kazi. Akitoka tu unagusa hiyo pepa tu, unaongea kwa ndimi dakika 5, baba nakushukuru, unaenda. Akikuja agusa anaanguka chini. Wanakuja kuita wewe ndio unamwamsha hapo. Unamwambia bado umenifuta. Ah, hapana, hapana, hapana. Kaa kwa ofisi. May you receive the power of God. Mwambie bado umenifuta. Ah, kaa kwa wewe kaa tu. God will begin to use you. God will begin to use you. Sasa umeenda ushago, umeenda kutembea, unaenda kueleza stori zangu. Wacha stori zangu. Oh, MK anaomba, anaona, wacha stori zangu. Ukifika unaambia kujeni hapa. Waambie tushikane mikono. Sema Father in the name of Jesus. Kabla useme Jesus umalize, wote wako chini. Wote wako ground. Wote wako ground. Nobody can play with you when you have the real encounter with God. And this is not for the prophets alone. It is for everybody. The Bible says, in the last days, I will pour out my spirit upon all flesh. Nani anatamani akutane na nguvu za Mungu? Who desires to have this encounter with God? You are tired of hearing stories. You want to experience him on your own. Is anybody want to experience God on your own? Unajua watu hawajui, wanafikiria Mungu ni Mungu wangu peke yangu. Ni Mungu wetu. Ndio maana watu wanasema our God is a good, is our God. Sio tu wangu. The reason why walisema Mungu wa Yakobo ni kwa sababu vile Mungu alijionyesha kwa Yakobo. It is how he manifested through Jacob. Inawezekana waseme Mungu wako bwana. Vile Mungu ana manifest kwako, waseme tunataka Mungu wa Ruminila. Tunataka Mungu huyo. Yaani naomba Mungu akufanyie kitu mpaka watu watake huyo Mungu wako awe Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Encounter na Mungu. Unaweza badilisha mpaka appetite ya simba. Wanakulanga watu. Alafu Daniel anaingia kwa, wanatupwa ndani, wamekula tu mtu wa kwanza, lakini yeye akiingia ndani na anabadilisha appetite yao, inakuwa hawakuli watu, wanakaa naye the whole night mpaka asubuhi.
Ukishapatana na encounter ya Mungu hivi, utashangaa. Unajua kuna watu wabaya, ukianza kuinuka ndio utajua kuna watu hawakutaki. Kuna utajua sasa hivi unajua unaona kama kila mtu rafiki yako sababu hauna kitu. Siku utaanza kuwa na kitu, wataanza kukuchukia. Na ile siku wataanza kuchukia utakuwa ulishakuwa na encounter. Wanakuja wanagonga huku na kidole tu, wanaanguka. Kidole tu. Nikimalizia, kweli uko na Mungu? Na mtu umepigana na yeye. Mlianza kupigana 2002. Mama wa ploti. Kwanza mama anapika pombe. Mnapigananga na ushago adui wenu wa 2002 ndio adui wenu wa saa hii. Kama kuna maombi nataka kuwa unaomba, ombanga hayo maombi ya kupatana na nguvu za Mungu. Naomba kutoka ndani ya roho. Usikuwe unaomba, ombanga ukiambia Mungu nakutaka tu. Nataka tu I want to see you. I want to see you. I want to feel your power. I want to personal encounter. Personal encounter. Watu hata awe unataka Abraham. Abraham aliagiziwa mtoto, hakuwahi pata mtoto mpaka aka encounter mtu ambaye hajawahi tokea. Anaitwa Melkisedek. Akiwa anatembea anaombanga Mungu ampe mtoto, ampe mtoto. Siku moja tu akitembea hivi, boom, anaambiwa huyu ni mfalme. Mfalme wa wapi? Anatajiwa nchi ambayo haijawahi tokea. Anashindwa huyu ni mfalme wa wapi? Kisha anapatikana Melkisedeki, anaonekana wakati wa Abraham, anapotea. Tunakuja kusikia Melkisedeki tena wakati wa Yesu. Huyo ni mtu wa kawaida. Alienda wapi? Anaonekana wakati wa Abraham, anapotea. Alafu anapoonekana kwa Abraham, Abraham ni mwerevu, ana tithe. Anapotea. Tunakuja kumuona kwa Yesu tena. Melkisedeki amekuja kulinganishwa ati kama Yesu. Ai, huyo ni nani huyo jameni? Who is this Melkisedek? Alipo encounter hawa watu, njia zake zikaanza kufunguka, watoto, mashamba, sijui nini, vyote vikaonekana. Wapo watu ambao wako ulimwengu wa kiroho, if you encounter one of them, your life must change, your story must change. I'm praying that God takes you to a level ambayo Christianity ambayo sio ya kawaida. Ni Christianity ambayo mtu anakuangalia anajua huyu sio kubahatisha, ako na nguvu za Mungu. Somebody looks at you and says, no, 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 no. This is not a joker. This has the power. This one has the real power of God. Raise up your hands. Mungu aliye mbinguni akupe neema, akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. If you have an encounter with God, number one, sasa signs ukisha after encounters, number one, you'll have favor with God and favor with men. Sitaki nakupea tu hizo ishara tu ukisha encounter na Mungu. Ukiwa na favor na Mungu ni kwamba unasikia unasemanga walipo Maria alipomwendea malaika alipomwendea Maria mamake Yesu akamwambia umepata, you have found favor before God. So the same angel ambaye alimuonekania Maria, Maria akamuuliza itakuwaje? Itakuwaje na mimi ni bikira? That is questioning, right? Aka explain akamwambia Roho atakuja juu yako, kutafanyika hivi na hivi na hivi, kutakuwa hivi. Kisha the same angel anaenda kwa mtu anaitwa Zakaria. Anampatia, anamwambia utazaa mtoto. The same message. Utazaa mtoto. Anauliza the same same question. Itakuwaje? Anaambiwa umeuliza, tunakupunish. Why do you think Zakaria anakuwa punished na huyu hakui punished? Maana huyu statement ya kwanza ni you have found favor. Yaani ukishapata favor, bado hawalielewi. No punishment. Wewe uliza maswali unataka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. You find favor with God. Kuna vitu Mungu atakuwa anawaka na he operates with you in a different way. When you find favor with men, ukipata favor with men utashangaa. Utashtuka. Kuna mtu apotezangi kazi. Akifutwa leo anaajiriwa kesho. Siku nyingine nikitoka town kitambo kidogo kwa matatu nakuja. Ati mama mwingine anauliza, "Hello," ameweka simu loudspeaker. Nimekaa hapo. Na nilikuwa nimesota. Nasikia tu sijui nikaa aje. Anaambiwa kuna kazi ya 40K utafanya. Akamwambia 40 siwezi fanya kama sio 80. Nikasikia kumwambia waambie wanipe mimi nifanye hiyo kazi.
Nikiwa nimekaa tu hapo hivyo, baada akapigiwa na mwingine simu. Sijui alikuwa anaweka loudspeaker nisikie ama ni nini. Akaambiwa hiyo kazi imepatikana lakini mshahara ni kidogo, sio kama utafanya. Akauliza ni ngapi? Akamwambia ni 120. Akasema nitajaribu tu. Yaani kuna mtu anakataa kazi hivyo na kuna mwingine ako tu hapa anatembeanga kuanzia anafanya kazi ya kutafuta kazi. Ukipata favor na wanadamu, wachana na Mungu, favor with men, ai, utakuwa na wewe ndio unakataa kazi. Wewe ndio unakataa kazi tu. Angalia huyu ndugu ameshindwa kuoa. Hata akiambia mzee nataka kuoa, anamwambia wewe. Kuna ndugu mahali saa hii ako na bibi watatu na bado kuna wasichana sita wanampigania. Wanamtaka. Huyu ako na favor na watu. Sio unanielewa? Amepata favor na watu. Si ukipata favor na watu, naye anaomba Mungu ampatie favor na wanadamu tu. You just have favor with men, right? So ukikuwa na encounter na Mungu, unakuwa number one, favor with God. Number two, favor with men. Favor na wanadamu. Ukishakuwa na encounter, unakuwa na favor na wanadamu. Sasa ndio unaingia mlango tu yote inafunguka. Unaingia tu wapi inafunguka. Sasa ukienda kufanya maombi yako, usiwe unaomba kama mtu wa kawaida. Siku moja usikuje tu kanisani on Tuesday ama ukuje on Sunday. Siku moja kuja tu katikati ya wiki, piga magoti hapa wanao, tisha huyo Mungu. Mwambie Mungu nakutaka, uko wapi? Come and pray. Itisha Mungu, mwambie Mungu, where are you? Ati Elisha ameachwa na Elijah ameenda, ameachiwa kasikafu hapo. Alafu anakumbuka kumbe walipovuka hiyo mto, Elijah alipiga maji kafanya nini? Wakacross. Sasa unarudi unapata mtu alafu mwenye alifungua maji alishaenda yuko. Akakasirika akasema, where is the God of Elijah? Pa! Ikafunguka. Kuja hapa ita huyo Mungu MK. Where is the God of MK? Ah! Ah! Kuja uitishe huyo Mungu uone. Listen to me. Haya mambo nimekuambia yanakaa kama ni machache, yanakaa kama ni madogo, lakini ukikuwa na hiyo encounter utakuwa mtu wa tofauti sana.